Ni nini? Twende kwa ndugu zangu polisi. Msije mkasema mbona si wananchi tunaibiwa tu. Huenda hawa jamaa zangu polisi wanabeba bunduki hao wako salama. Sasa sikiliza, kuda dadeki. Ripoti ya serikali ya mwaka 2022 2023 inasema pesa za kufa za jeshi la polisi, pesa za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Yaani CCM wamepiga mpaka pesa za polisi. Chapilia mbali. Beba bunduki, unamtisha nani? Tunakupiga tu. Chezea CCM wewe. Kula yote. Sasa nyie polisi sikilizeni. Ile sera inasema hivi, hii ni sheria wamejiwekea wenyewe. Endapo polisi atafiwa na mama yake mzazi, baba yake, mtoto wake, atapewa pesa ya pole ambaye kila mwezi kwenye mshahara wake anadai anakatwa shilingi ngapi? 5,000 kila mwezi. Ya kufa na nini? Ya kuzikana, zinakwenda kwenye mfuko wa polisi. CAG ameenda akapiga hivi zero. Yaani walikatwa juzi, CAG anakagua leo hamna kitu. Hey. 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 CCM nyie, nikimkuta CCM peponi halabi. Uende peponi mkute CCM jambazi. Haiwezekani. Sasa polisi wakatufuata Chadema. Oya Chadema, si mmesikia ile ripoti? Ndio. Tusemee wazee. Polisi. Tukawauliza polisi, nyie si mna mabunduki nyie? Sasa kwa nini usiende ofisini na bunduki ukadai pesa yako? Akasema kamanda, tulienda kwa mkuu, tulivyofika tukajieleza. Akasema haya polisi, mguu upande, mguu sawa, nyuma geuka, mbele tembea, imeisha hiyo. Sawa sawa, imeisha hiyo. Si mmenielewa? Polisi kwenye mkutano huu wapo. Kama nasema uongo, njooni mnikamate nipelekeni kituoni. Sawa sawa. Ndugu zangu polisi, kama nadanganya njooni nikamateni, weka ndani. Sawa sawa. Yaani hapa wananisikiliza nikisema P boss hawezi kupiga ya juu, anapiga kwa chini huko. Power. Sawa sawa. Umegusa kwenye mshono, sawa sawa. Sasa ni nani ambaye yuko salama? Anaweza akanyosha mkono mtu ambaye yuko salama? Kamanda, muda wangu na uangalia vizuri sana. Wewe niachie nipige tu. Najua pa kuishia. Yaani muda wangu ndio maana kila saa naminya simu na bosi wangu wa zamani hajastaafu, cheo akistaafu. Sawa sawa. Sasa sikilizeni. Kama pesa ya kufa na kuzikana ya jeshi la polisi mwenye bunduki muda wote, anayejifanya mbabe kwenu akija huyu, uongo kweli? Kama pesa yake imeliwa, ya kwako itakuwa salama? Subutu. Kwenye nchi hii CCM na polisi wanaungana kipindi cha kuiba kula peke yake, na walimu wanaiba kula kwa posho peke yake. Posho ikishaisha muda huu, kwani mtoto wa mtendaji anasoma ahela? Mtoto wa mtendaji si mnasoma naye kwenye shule za kata hizi? Mtoto wa polisi si wanasoma na watoto wenu nyie? Si mnaombana chumvi nyie? Polisi ndugu yangu, maisha yao choka mbaya, zofu bilihali. Kama wangekuwa polisi wana maisha mazuri, kama CCM inawapenda polisi, inawatumia kuiba kula, nyumba zao hamzifahamu, wanakaa kwenye nyumba nzuri, subutu. Wanakaa kwenye vibanda ambavyo hata sisi Chadema tukai kwenye vibanda hivyo. Hawa ni watumishi ambao wanakiweka chama tawala serikalini. Waajiri wao wanalinda madaraka yao, lakini wao hawalindi maslahi yao. Yaani polisi analinda maslahi ya CCM, CCM alindi maslahi ya polisi hata siku moja.
Ninasema sio kuwadhalilisha, nasema na nyie akili ziwakae sawa, tutaacha kuwasemea. Mkiendelea na ujambazi tutawaacha, mnatuchosha sasa. Uongo kweli? Kila mwaka mnakuja umepewa kiposho cha shilingi 50,000. Uchaguzi siku moja 50,000. Polisi kweli unaiba cha uchaguzi kwa 50,000 wewe? Hivi 50,000 wewe inakusaidia nini wewe? Unakula nyama siku moja, siku zote zinazofuata ni ugali na matembele. Uongo kweli? Maisha choka. Watoto wenu wanateseka na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa jeshi la polisi, kama nasema uongo kwenye maslahi yenu, mimi labda hamjui nyie. Mimi nimekamatwa na polisi mara 42. Nimelala kwenye vituo vya polisi mara 22. Nimekaa gereza la Singida na Dodoma miezi 6. Sawa sawa. Nimetekwa mwaka 2022 kwenye utawala wa Samia. Siku 7 sijulikani nilipo. Nimekaa kwenye vituo vya polisi zaidi ya 7 ndani ya siku 6. Ndani ya siku 7. Sawa sawa. Wakaenda kuniachilia kule Dodoma. Nilivyotoka nikasema ngoja niende pale Pipeline Dodoma, nikakague mazingira ya jeshi la polisi. Wenda wanakaa kwenye mazingira mazuri, hawaelewi. Polisi Dodoma wakisikia wa sasa hivi sauti juu kabisa, utasikia Mwaipaya piga hapo hapo, wananambiaga na vocha huwa wanatuma. Nilivyoenda pale nikasema ngoja nikague nyumba za jeshi la polisi zinafananaje. Ndugu zangu, polisi wananisikiliza. Unakuta nyumba ya polisi imezungushiwa mabati kama kile kibanda kile. Mimi ni mfugaji wa kuku, kuku wangu wanakaa kwenye banda zuri kuliko kibanda kile pale. Sawa sawa. Yaani serikali inawalaza polisi kwenye nyumba ya mabati. Bwana Misime, unatoaga taarifa nyingi za jeshi la polisi, kanusha na hii. Nyumba za polisi zimejenga ufa mkubwa, nyumba za udongo zimejenga ufa mkubwa. Wamechukua gogo wameegamishia ili ukuta usidondoke. Polisi kabla ya kulala lazima aombe sala ya mwisho, hajui kinachotokea usiku. Si mnanielewa? Nyie serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama mnawapenda polisi, waongezeni mishahara, wajengeeni nyumba nzuri. Uongo kweli? Wangapi anasema hiyo safi kabisa hiyo? Ndugu zangu, hebu kunja namna hii, kunja namna hii. Peoples. Nimeona polisi wamepiga power. Ukigusa kwenye maslahi yao hakuna kukukamata.